Biblia inasema Mungu akamwambia Kaini, usipotenda vyema, dhambi iko mlangoni, inakuotea.
The Bible says, God told Cain, if you don't do good, sin, it's by your door. It's waiting.
Tabia ya dhambi ni kuotea, na inaotea season mpya.
The character of the sin, and it's waiting for the new season.
Ni kwa mujibu wa Mungu mwenyewe anasema dhambi ipo mlangoni, inakuotea.
According to God, said that the sin is your door waiting.
Kwa hiyo kuna hali ambayo dhambi ikitaka kukupiga haiji ovyo.
So there's a situation that's when the sin want to attack, it doesn't come, it's very easy.
Kuna watu ambao dhambi zikitaka kuja kwenu haziji ovyo. They wait your season. Now,
There's a people, once the sin comes to you, it doesn't come very easy.
umekusanya upako wako mwaka mzima.
You have gathered your anointing the whole years.
Mwezi wa kwanza haipala kapala, haipala kapala.
January. Arapapapapa.
Mwezi wa pili peleke peleke pe. Mwezi wa saba fyuku fyuku fyuku. Mwezi wa nane umejaa nguvu za rohoni zote zimekaa. Unasikia mbubujiko, Roho wa Mungu anatawala. Utajua dhambi ilipotoka.
Amen.
Unachokuja kushtuka ni unaanza matengenezo. Baba, mimi ni mwanadamu tu.
When you realize that you're starting from beginning, God, I'm a man.
Do you know, shetani ni mbaya mno. Kuna vitu ambavyo shetani huwa anatumia kuwarudisha watu nyuma, kimoja ni dhambi. Kwa Kaini Mungu alimwambia dhambi ipo wapi?
To Cain,
Inafanyeje? Nawe ya kupata. Hapa anamwambia angalia umekuwa nini?
Nzima, tena.
Usitende dhambi yasije yakakupata. Kumbe kwa mujibu wa Mungu na Yesu ni kwamba maamuzi ya kutenda au kutokutenda sio ya kwake, ni ya kwako mwenyewe.
Amen.